Tamwega Bati Mgaywa, nimekuwa mbunge tokea mwaka 1995, nimekaa bungeni kwa miaka 10 na pia nilikuwa waziri mwambata kwa maana ya shadow minister kwenye ofisi ya rais kwa muda wa miaka 10. Baraza la mawaziri wizara 12, na kila wizara nitatoa sera yake kwa ajili ya ukombozi wa Mtanzania, kuanzia wizara ya fedha, wizara ya elimu, wizara ya afya na vipaumbele vyote. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania ambao mnaniangalia, mjiandae kupata ukombozi baada ya ukombozi wa Mwalimu Nyerere na baada ya kazi ya rais wetu aliyepo ambaye ameonyesha kwa kweli kapambana. Sasa unakuja awamu nyingine ya sita ambayo ni ya ukombozi wa mwisho, kwa maana ya kwamba taifa liingie kwenye awamu. Kama mnavyojua, rais wa sasa ameifikisha Tanzania uchumi wa kati wa kwanza. Mimi nataka niende uchumi wa kati wa juu, na ikiwezekana tuingize Tanzania katika uchumi wa juu kabisa kama ilivyo nchi nyingine, Uingereza, Marekani, kwa sababu tuna vyanzo vyote, tuna utajiri wa kila namna kuanzia ardhi. Ndio maana leo hapa tumebusu ardhi yetu iendelee kwa amani na tuendelee kufanya makubwa, na ardhi ndiyo mama wa kila kitu. Chakula kinatoka huko. Kwa hiyo Tanzania, hakuna Mtanzania atakayekula mlo mmoja tena. Sasa ni milo mitatu. Hakuna Mtanzania atakayekosa ajira, na ni ajira yenye kipato na mshahara wa kutosha. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tuaminini kwamba tunakuja kufanya kazi iliyotukuka. Taunda baraza la mawaziri wizara 12, na kila wizara nitatoa sera yake kwa ajili ya ukombozi wa Mtanzania, kuanzia wizara ya fedha, wizara ya elimu, wizara ya afya na vipaumbele vyote. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania ambao mnaniangalia, mjiandae kupata ukombozi baada ya ukombozi wa Mwalimu Nyerere na baada ya kazi ya rais wetu aliyepo ambaye ameonyesha kwa kweli kapambana. Sasa unakuja awamu nyingine ya sita ambayo ni ya ukombozi wa mwisho, kwa maana ya kwamba taifa liingie kwenye awamu. Kama mnavyojua, rais wa sasa ameifikisha Tanzania uchumi wa kati wa kwanza. Mimi nataka niende uchumi wa kati wa juu, na ikiwezekana tuingize Tanzania katika uchumi wa juu kabisa kama ilivyo nchi nyingine, Uingereza, Marekani, kwa sababu tuna vyanzo vyote, tuna utajiri wa kila namna kuanzia ardhi. Ndio maana leo hapa tumebusu ardhi yetu iendelee kwa amani na tuendelee kufanya makubwa, na ardhi ndiyo mama wa kila kitu. Chakula kinatoka huko. Kwa hiyo Tanzania, hakuna Mtanzania atakayekula mlo mmoja tena. Sasa ni milo mitatu. Hakuna Mtanzania atakayekosa ajira, na ni ajira yenye kipato na mshahara wa kutosha. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, tuaminini kwamba tunakuja kufanya kazi iliyotukuka.